Happy new month wapenzi watazamaji, huu mwezi ni wa 9. Kila ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba aweze kukuongezea mibaraka mwezi huu. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Kila ambacho ninawaomba please ni support yenu. Kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kushare contents zetu kwa elekea kwa group 1 2 3 hivi ili tuendelee kusemezana. Wapenzi watazamaji, kwenye habari ambazo zinatufikia kwenye vituo vyetu vya habari ni kwamba Rais Ruto ameweza kuondoka hapa nchini Kenya hii leo mnamo tarehe 1 Septemba mwaka 2024 kuelekea katika taifa la China. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo President Ruto ameelekea China, kitu ambacho anaenda kufanya pale ni madeni. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupewa, utaniruhusu nitaje hichi kitu vizuri. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupewa kutoka Ikulu Kuu ya Kenya, tunaambiwa kwamba President Ruto ataenda China kwa maswala mawili. Swala la kwanza, President Ruto atakuwa miongoni mwa viongozi ambao ni marais wa mataifa ya Afrika ambao wataenda kupatana upande wa China. Wataenda kuzungumzia maendeleo infrastructure kama vile barabara, kuweza kuunda mabarabara pamoja na mambo mengine. William Ruto akiwa upande wa China vile vile anatazamiwa kuja kuzuru vikao mbalimbali vya uwekezaji, entrepreneurship, investors. Kutoka hapo President Ruto, kitu ambacho kimeweza kumchukua China sio mikutano, ni mikopo. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupewa kutoka Ikulu Kuu, William Ruto anatazamiwa kuweza kukopa 40 billion kutoka upande wa China in the name it kwamba anakuja kumalizia miradi ambayo maybe Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha, maybe miradi ambayo aliweza kuambia Wakenya kwamba ametenga, ametengua ili miradi iweze kumalizika. Na nielewa. So taarifa kutoka Ikulu Kuu ya Kenya zinasema eti kwamba President Ruto ameenda kukopa 40 billion ili aweze kumalizia project ambazo aliweza kuambia wananchi kwamba ameweza kutenga. Lakini hatua ya Rais Ruto kuweza kuondoka hapa nchini baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kuelekea China kwenda kukopa imeweza kukashifiwa kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya sana. Wakenya wanasema kwamba tangia President Ruto alipoweza kuingia mamlakani amekuwa akisingizia kwamba anataka kuweza kuunda miradi, anataka kuweza kumalizia miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha. Na kwa hivyo amekuwa akikopa mikopo kutoka International Monetary Fund. Mkopo wa kwanza ambao aliweza kupewa, alisema kwamba atakuja kufanyia nini? Kuundia uchumi. Huo uchumi hatujui mahala ambapo uliweza kufika. Hizo pesa ziligulwa, ziliibwa. Kwa sababu uchumi ambao wanatuambia kwamba walikuja kustabilize uchumi, mafuta yangekuwa yameshuka mpaka 150 40 mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuacha. What kind of uchumi are they stabilizing kipindi ambapo tunanunua mafuta ya petroli 180 na Uhuru Kenyatta aliweza kuacha 150? So wakawa na visingizio kwamba wanakopa madeni ili kuja kuundia uchumi. Madeni ya pili, wakawa na visingizio kwamba wanakopa madeni ili kuja kumalizia miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha. As if Ruto hakukuwa kwa hiyo serikali ambayo iliweza kuanzisha miradi. Miaka miwili baadaye tena tunaambiwa ngojera kama vile anaenda kukopa ili kuweza kumalizia miradi. So William Ruto atakuwa anakopa mara ngapi ili kuweza kumalizia miradi, kwa sababu sasa hivi anatuambia kwamba ameenda kukopa akuje kumalizia miradi. Kenyans have been demanding accountability. Kenyans have been demanding accountability. Hata kipindi cha maandamano tuliweza kuona vijana wa Gen Z wakiambia serikali, we want a clear details. Tuweze kuona ile mikopo ambayo President Ruto amekopa amefanyia nini. Tuweze kuona hili deni la Kenya ambalo tunaambiwa kwamba linazidi kuongezeka linaongezeka kivipi? Clear details. Hatukuweza kupewa, tukaambiwa kwamba vijana wa Gen Z wanataka kuchoma taifa. Kwa hivyo ni mzuri viongozi wa upinzani na viongozi wa serikali waweze kuungana pamoja. Wakaungana, accountability ikapotea. Hadi wa leo hatujawahi pewa accountability. Tunawezaje tusonge mbele kipindi ambapo tunaomba nyaraka, tunaomba details, nyaraka tuweze kupitia ile mikopo ambayo serikali imewahi kopa, wamefanyia nini? Ile mikopo ambayo President Ruto aliweza kukopa kuweza kuundia uchumi iliambulia wapi? Unajua kitu ambacho kinatuua kabisa katika taifa letu la Kenya ni corruption. Watu wako kwa serikali kuweza kuunda mali kutoka kwa wananchi. Hiyo mikopo anakopa ni sisi tunakuja kulipa, na hiyo mikopo haifanyi ile kazi ambayo imeweza kutengewa. Unakuta kwamba tunaambiwa kwamba 2 billion zimeweza kutengwa kando ziweze kufanya maendeleo, hazifanyi. Ukitaka kuamini, I've been seeing Morara Kebaso akisema kwamba President Ruto has been launching many roads, eti kwamba zianze kuchimbwa, zianze kuwekwa lami, hadi wa leo hakuna. Ameweza kufungua hizo barabara zaidi ya mara tatu, eti kwamba trakta zinakuja kuanza kuunda. Kuna barabara kutoka upande wa Tharaka Nithi, is it Tharaka Nyandarua? Kuna barabara kutoka upande wa Nyandarua Ruto ameweza kuianzisha mara mbili, haijawahi fanywa. Kumaanisha kuna madeni ambayo alituambia kwamba anaenda kuchukua kutoka International Monetary Fund, akayapewa in the name kuja kuanzishia hiyo miradi ya Uhuru Kenyatta, zikapotea. Sasa hivi tena ameenda China kuleta 40 billion eti kwamba anakuja kufanyia maendeleo, hizo zitapotea. I'm telling you the truth. Mimi huwa sidanganyi. Hizo hakuna pesa, hakuna penye zinaenda. Kama anataka maendeleo yaweze kupatikana hapa nchini Kenya, tumalize kwanza corruption. Tufanye a national debt audit. Tupate accountability ya loans. Kutoka hapo tutapata maendeleo. Because badala ya kusonga mbele tunazidi kurudi nyuma. Unapata kwamba serikali inatenga 2 billion maybe ziweze kujenga cancer center upande wa Kisii. Hiyo cancer center unapata kwamba inachukua zaidi ya miaka 4 kuweza kuanza. William Ruto aliweza kuanzisha cancer center upande wa Kisii. Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha cancer center upande wa Kisii. Hadi wa leo haijaundwa. Just imagine William Ruto the whole week amekuwa upande wa Kisumu akipiga siasa. Hii leo alikuwa upande wa Bungoma. Ametoka Bungoma, ameoga na kupaki nguo zake kwa bag na ameanza kutangatanga. Kitu ambacho kinafanya Wakenya wanakataa hayo madeni ambayo Kenya inazidi kuomba ni kwa sababu tunapewa madeni hayafanyi kazi na tunazidi kutolewa ushuru mwingi, na ule ushuru haufanyi kazi. Kazi ya Bwana Ruto ni kuanzisha, kutenga, kuwapea vijana wa Kenya ahadi za ukora zenye hazitimizwi.
What is your take, ladies and gentlemen? We as Kenyan, do we deserve to be borrowing now and then? Unajua William Ruto aliweza kunyimwa pesa kutoka International Monetary Fund juzi. Sasa hivi amekimbia kwenda China, watampea. So America and China are competing to lead Kenya. Tutapiga kweli hatua kipindi ambapo tunazidi kukopa? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. God bless you. See you in the next video.